Injili ya Mathayo. Injili ya Mathayo sura ya 6. Mathayo sura ya 6, hapo ndipo tutakapotulia kutafakari maneno machache ya Mungu. Na ikiwa unaandika somo la leo, lina kichwa kinachosema nitakwenda kuomba. Nitakwenda kufanya nini? Kuomba. Mathayo sura ya 6 na ule mstari wa 6. Biblia nitaniruhusu nianze na ule mstari wa 5. Anasema tena, msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali ali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango wako, usali mbele za Baba yako aliye sirini, na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Sura ya 6 ya kitabu cha Mathayo ni mwendelezo. Ni mwendelezo wa hotuba ambazo Yesu alikuwa akizitoa akiwa mlimani. Na ukianzia Mathayo sura ya 5, Mathayo sura ya 6 na Mathayo sura ya 7, zote hizo zinaeleza hotuba makini ambayo Yesu alitoa. Na ukifuatilia utagundua ya kwamba hii hotuba ya Yesu ilikuwa inahusiana na mafundisho yanayohusu Ukristo kwa vitendo. Ule mtindo wa maisha ya Mkristo wa siku kwa siku, je, uko namna gani? Ukristo ambao sio maneno matupu, Ukristo ambao si mazungumzo peke yake, Ukristo ambao ni halisi. Sasa utagundua katika unapoanza sasa kusoma hiyo sura ya 6, utagundua kwamba kikubwa ambacho anakieleza pale, anakuja sasa kuzungumzia namna ya Ukristo ambao sio maneno matupu, akilinganisha na ule Ukristo wa kujionesha. Najua leo tuna watu wengi ambao wanafanya mambo mengi katika Ukristo, wanafanya matendo ya kidini, lakini ukifuatilia ule msukumo ambao unamsukuma afanye kile anachokifanya, utagundua ya kwamba wengine wanafanya vile ili wajioneshe. Na sasa Yesu anapokuja kuzungumza hapa katika sura ya 6, anakazia ule Ukristo halisi ambao sio wa maneno matupu, ambao sio wa kujionesha, ambao una msukumo sahihi wa kujua kile unachokifanya. Na mkumbuke ya kwamba moja ya kauli ambazo Yesu alizitoa kabla hajapaa kwenda mbinguni, aliwakabidhi wafuasi wake kazi kubwa. Na hiyo kazi ambayo Yesu aliwakabidhi, unaposoma katika Mathayo sura ya 28 na ule mstari wa 19 na ule mstari wa 20, agizo kuu ambalo aliwakabidhi wafuasi wake wanaosema kwamba sisi tunamfuata Yesu, aliwaambia enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Na ndiyo sababu tunasema twende, twende tuwafanye watu wawe wanafunzi wa Yesu. Lakini sasa ngoja nikwambie kitu ambacho nataka nikizungumze leo ni kabla haujatii ili agizo na kusema ya kwamba mimi nitakwenda kuwafanya mataifa yote kwa wanafunzi, kuna kitu kingine au kuna agizo lingine ambalo lazima ili lifanyike kwanza, ndipo agizo la kuwafanya wengine wawe wanafunzi liweze kuwa halisi. Na hilo ndilo ambalo tunalitazama asubuhi ya leo, nitakwenda kuomba. Sasa sikiliza kwa makini. Yesu katika mazungumzo yake hapa Anatoa maelekezo ya msingi ya kanuni za Ukristo. Na katika kile anachokisema, ndio maana utaanza kufuatilia Mathayo sura ya 5, anaanza kutoa zile heri, heri wapole, heri wenye moyo safi. Anasema ninyi ni chumvi ya dunia, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Yote hayo anajaribu kuwaonesha Wakristo vile ambavyo wanaweza kuuishi Ukristo wao, si katika siku moja ya juma, lakini katika siku zote na katika sehemu zote za maisha yao na katika kila wanachokifanya. Sasa hapa anakuja na mambo makubwa mawili yanayogusa maisha ya kila siku. Jambo la kwanza ni lile ambalo anasema hapo ya kwamba unaona hapo anaanza kuzungumzia kwa ujumla wake kwamba kuna watu ambao wanatenda mambo mema kusudi watazamwe na watu. Ndio maana nataka nikuulize ya kwamba yale unayoyafanya, yale mema unayoyafanya, je, msukumo wako ni nini? Je, unafanya ili utazamwe na watu kama maonesho, au unafanya kwa sababu Kristo yuko ndani yako? Na hivyo utagundua katika kile ambacho Yesu anakisema, anaanza kutaja habari ya kufanya mema. Lakini ukija mstari wa pili, Mathayo sura ya 6, anazungumzia swala la sadaka. Anasema, basi wewe utoapo sadaka usipige panda mbele yao, kama wanafiki wafanyavyo katika masinagogi na njiani, ili watukuzwe na watu. Kwa hiyo anaanza matendo mema, lakini anakuja kipengele cha pili, anazungumzia swala la kutoa sadaka. Na ukifuatilia vizuri utagundua katika swala hilo la kutoa sadaka anagusia, maana si sadaka kama tunavyofikiri. Kwa lugha yenyewe inayomaanisha hiyo sadaka inayozungumziwa hapa ni swala la kutoa msaada, ni swala la kuwasaidia watu walio wahitaji. Na ndio maana anasema bali wewe utoapo sadaka, si sadaka kama sadaka tunayoitoa, lakini sadaka kwa maana ya kwenda kuwasaidia masikini, kwenda kusaidia watu walio na shida. Mtu ambaye ana tatizo lolote, unapomsaidia, unamsaidia ukiwa na msukumo gani? Kwa hivyo ndugu zangu, asubuhi ya leo nataka niwaambie tu ya kwamba Ukristo ni zaidi ya kuacha kufanya kitu fulani. Ukristo ni zaidi ya kufanya kitu fulani. Ukristo unaenda zaidi ya hilo. Ukristo unagusa ule msukumo ya kwamba kwa nini unafanya kile unachokifanya? Kwa nini umeacha kile ambacho umekiacha? Na ndio maana mtu mmoja akauliza, kwa nini wewe ni Mkristo? Vipi kama mbingu isingekuwepo? Ungekuwa Mkristo kweli? Au kama kusingekuwa na kitu kingine chochote kinachokupa hamasa? Na ndio maana leo tunatazama yale maneno ya Yesu aliyokuwa anasema ya kwamba sio tu kuacha, sio tu kufanya kitu fulani, sio tu kutenda matendo mema. Kwa nini unatoa sadaka? Kwa nini unasaidia wahitaji? Kwa nini unasaidia watu ambao ni masikini? Msukumo wako wa kufanya kitu unachokifanya ni nini? Sasa kuna watu wengine ambao wanafanya vitu vizuri lakini wana msukumo usiokuwa sahihi. Unamkopesha mtu fedha, lakini msukumo wako ni kwamba unamkopesha ili na wewe siku utakapokuwa na matatizo umfuate ili akukopeshe, maana na wewe naye ulimkopesha. Unatoa mchango wa harusi Ili kusudi na wewe siku ukioa au siku kijana wako akioa, ili na wewe nawe uchangiwe. Msukumo. Msukumo unaokusukuma kufanya kitu fulani ni kitu gani? Kwa hiyo Yesu katika mazungumzo yake haya alikuwa anawaelekeza wanafunzi wake na wale waliokuwa wanamsikiliza ya kwamba unapotoa sadaka yako, unapowasaidia watu, usifanye ili kusudi watu wakuone, ili kusudi watu wakutambue, ili kusudi ujioneshe kwa watu. Anasema ukifanya hivyo umefanya, lakini hauna thawabu mbele za Mungu, kwa sababu msukumo wa hicho ulichokifanya sio sahihi. Ndipo unakuja ule mstari wa 6 ambao ninazungumzia sasa swala la maombi. Maombi. Sasa ukifuatilia vizuri katika ule mstari wa 6 anasema, bali wewe usalipo ingia katika chumba chako cha wapi? Cha ndani. Chumba cha ndani. Na nilipokuwa nikisoma vizuri mafungu haya katika tafsiri nyingine ya Biblia, anasema ingia chumbani mwako. Go into your room. Nenda chumbani mwako. Na ukienda huko chumbani mwako, omba, mwambie Baba yako aliye mbinguni. Na anasema utakapokuwa umefanya hivyo, umesali mbele za Baba aliye sirini, anasema Baba yako aonaye sirini atakujazi, atakupa thawabu. Kwa hiyo kuna mambo kadhaa hapa ambayo nataka uyaelewe katika hii amri ya ambayo Mungu anaitoa. Anasema nenda, ingia chumbani. Ukifuatilia hayo maelezo utagundua kwamba sio ombi, ni amri. Ingia, nenda chumbani mwako, ongea na Baba yako aliye mbinguni, na yeye atakupa thawabu. Na sasa katika kuzungumzia ili swala la nitakwenda kuwafanya watu kwa wanafunzi wa Yesu, kabla ya kwenda kuwafanya watu wamjue Yesu, jambo la kwanza ambalo linatangulia ni kuingia chumbani mwako kufanya maombi. Kwa hiyo ni amri, lakini sio tu amri, inahitaji faragha. Inahitaji faragha. Na ukitaka kuangalia ni jambo la faragha, lakini matokeo yake, thawabu yake ni ya wazi. Unaingia sirini, unapata muda kuzungumza na Mungu, na unapozungumza na Mungu katika maombi, matokeo yake hayabaki kuwa siri, matokeo yake yanakuwa ya wazi. Ndugu zangu, asubuhi ya leo nataka nisisitize jambo hili. Ni kweli Mungu ametupa agizo la kuwafanya watu wamjue Yesu. Yeyote yule ambaye amemjua Yesu ameitwa kuwafanya wengine pia wamjue Yesu, wamjue Mungu wa kweli. Lakini ili jambo hili lifanikiwe, ili jambo linapata nguvu katika chumba chako, mahali ambapo unapata faragha, sio maombi tu ya haraka, sio jambo tu la kukimbizana, muda wa kutosha, muda ulio bora, muda tulivu pamoja na Mungu. Nilikuwa nikisoma katika moja ya machapisho yaliyoandikwa na Ellen White. Kitabu kimoja kinaitwa Maisha Yangu Leo. Utagundua katika hicho kitabu cha Maisha Yangu Leo, somo ambalo limeandikwa Januari 14, nataka ninukuu maneno machache ambayo yatakuonesha vile ambavyo ni muhimu kabla haujaenda kufanya wengine kuwa wanafunzi, uwe na muda wa kutosha pamoja na Mungu katika maombi. Na ukitaka kugundua, ndicho hiki ambacho tunakizungumzia hapa katika mada yetu ya mtapokea nguvu.
Sasa niruhusu ninukuu maneno haya. Anasema, niruhusu niyasome katika lugha iliyoandikwa kama ilivyo, alafu nitayatafsiri. The greatest victories to the Church of Christ or to the individual Christians are those victories that are gained in the audience chamber with God. Ushindi mkuu kwa kanisa la Kristo na kwa Mkristo binafsi ni ule ushindi unaopatikana katika chumba cha faragha na Mungu. Wakati ambapo imani inayosii na kubembeleza inaposhika mkono wenye nguvu wa Mungu, hapo ndipo kuna ushindi. Ushindi katika maisha haupatikani katika mambo mengine. Inawezekana katika maisha yako kuna kitu unakitafuta. Ushindi unapatikana katika chumba cha faragha, katika mahali pa faragha, mahali ambapo uko wewe peke yako na Mungu, unazungumza naye, unamwambia shida yako, unamwambia kile unachohitaji akifanye. Hapo ndipo kuna ushindi. Wakati fulani huenda kama kanisa tunaweza tukawa na mipango, tunatafuta ya kwamba tutafanikishaje jambo hili, tutafanikishaje shughuli za utume, tutafanikishaje kazi ya Mungu. Ushindi haupatikani katika kuwa na vikao vingi visivyoisha. Ushindi unapatikana katika chumba cha maombi. Na ndio maana ninasema kabla haujaondoka na kwenda kuwafanya watu wengine kuwa wanafunzi, pata kwanza muda wa faragha na Mungu. Wakati nikifundisha katika juma hili, niliwaelekeza ya kwamba miongoni mwa changamoto ambayo wale watu wengi ambao tunamtumikia Mungu tunakuwa nayo ni kutumia muda mwingi kufanya kazi ya Mungu na kutumia muda kidogo pamoja na Mungu mwenye hiyo kazi. Sasa ushindi unapatikana kwa kubadilisha hiyo formula, kwa kubadilisha hiyo hesabu. Badala ya kutumia muda mwingi katika kuifanya kazi ya Mungu, tumia muda mwingi pamoja na Mungu na matokeo yatakuwa makubwa zaidi. Pokea kwanza nguvu. Na utaligundua hili utakapofuatilia historia ya Wakristo wa awali, historia ya wachamungu wa kale, walitumia hii mbinu na walifanikiwa. Nitakupa mfano wa kwanza, Danieli. Unaposoma Danieli sura ya 6, Danieli sura ya 6 na ule mstari wa 10, utagundua ya kwamba Danieli alitumia muda mwingi katika chumba cha faragha pamoja na Mungu, na Mungu alimpa ushindi mkubwa. Sikiliza, Danieli sura ya 6 na ule mstari wa 10, anasema hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara ngapi? Mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama alivyokuwa akifanya tokea hapo. Nataka uangalie Danieli maisha yake yalivyokuwa. Angalia changamoto alizokuwa anakutana nazo. Angalia hapa uzoefu wake wa maisha yake, ya kwamba kila siku mara tatu ilikuwa ni desturi yake kwenda katika chumba chake kumuomba Mungu wa mbinguni. Na nataka ujue kwamba hii desturi ndiyo iliyompa ushindi. Hii desturi ndiyo iliyomfanya, maana Danieli kwa maisha yake sio kwamba alifanya mkutano labda wa Injili, lakini kupitia mtindo wake wa maisha alikubalika katika serikali ya kigeni, serikali ya kipagani. Akiwa utumwani, akiwa uhamishoni, anapewa cheo. Kwa nini? Ni kwa sababu alitumia hii kanuni ya kwanza ya kupata muda wa faragha pamoja na Mungu. Na kupitia maisha yake akawa amefanya hata mfalme wa kipagani amtambue Mungu wa kweli. Ni kwa sababu alianza na Mungu katika maombi, alitumia muda mwingi katika maombi, aliingia chumbani mwake akasali, na matokeo ya siriri yakaonekana wazi. Lakini nitakupa mfano wa mwisho. Kanisa la awali la mitume. Unaposoma Matendo sura ya kwanza na ule mstari wa 14, Matendo sura ya kwanza mstari wa 14 ni uzoefu wa kanisa la awali. Na huu uzoefu bila shaka ndio ambao tumekuwa tukiwa nao katika mikutano hii. Matendo sura ya kwanza mstari wa 14 nasema hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kufanya nini? Katika kusali. Walidumu kwa moyo mmoja katika kusali. Na ni pale walipokuwa katika maombi, ni pale walipokuwa katika kumtafuta Mungu, maombi ya dhati, maombi ya unyenyekevu, maombi ya kumimina moyo wako kwa Mungu kwa uwazi. Walipofanya vile, walipokea nguvu na wakaweza kufanya lile agizo la nitakwenda, wakalikamilisha. Lakini lilianza kwanza kwa kutii agizo la kwanza la kwenda katika chumba cha faragha kuzungumza na Mungu katika maombi. Kwa sababu ya kile walichokifanya, wote tunajua uzoefu ambao waliupitia. Soma Matendo sura ya kwanza, Matendo sura ya pili, unakutana na uzoefu wa Pentecost. Walipokea nguvu kwa sababu walitii agizo la kwanza la kwenda katika chumba cha faragha kuzungumza na Mungu katika maombi. Alipopokea nguvu, Mungu alitenda miujiza mikubwa. Ndugu zangu, asubuhi ya leo ninapenda kuwatia moyo. Inawezekana umetia agizo la pili la kwenda kuwafanya wanafunzi mataifa yote wawe wanafunzi wa Yesu. Lakini inawezekana ili agizo la kwanza umelipuuza au haujalifanya vizuri. Lakini leo ninakupa changamoto. Kabla haujafikiria kwenda kuwafanya wengine kuwa wanafunzi, kabla haujasema nitakwenda kuwafanya mataifa yote kuwa wanafunzi wa Yesu, tii agizo la kwanza. Sema nitakwenda mahali pa faragha kuzungumza na Yesu. Nitakwenda mahali pa faragha kumimina moyo wangu kwa Yesu. Nitakwenda katika mahali pa faragha kujisalimisha. Maana mahali pa faragha ni mahali pa kujisalimisha. Ni mahali pa kuumwaga moyo wako kwa Yesu, ni mahali pa kuondoa ubinafsi wako, ni mahali pa kusalimisha nia yako ipatane na nia ya Yesu. Nataka nikwambie, ikiwa tutalitii ili agizo la kwanza kwa uaminifu, ikiwa tutaitii hii agizo la kwanza la kusema nitakwenda kuomba, nataka nikuambie mafanikio makubwa yatapatikana katika maagizo mengine yatakayofuata, kwa sababu nguvu inapatikana katika maombi. Hapo ndipo kuna nguvu. Na hivyo Mungu atubariki asubuhi ya leo. Ninawaombea neema ya Bwana, ninawaombea uongozi wa Roho Mtakatifu ili tupokee kipawa cha Roho Mtakatifu, ili tupokee nguvu, ili tujazwe na nguvu ya Roho Mtakatifu. Nguvu hiyo inapatikana kwa kutii agizo la Mungu la kusema nitakwenda katika maombi. Wangapi asubuhi ya leo wanasema Mungu nisaidie ili niende katika maombi? Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana. Watoto wako tumesikia neno lako na tumeahidi asubuhi ya leo ya kwamba tunahitaji Kupata muda wa faragha pamoja na wewe. Tunahitaji kwenda katika maombi ili tupokee nguvu kama wewe ulivyosema. Tusaidie kwa neema yako na kwa utukufu wako, ili tutii ili agizo la kwanza. Tushikamane kama ulivyosaidia watu wako wa kale, kama ulivyosaidia kanisa la awali, na ukaleta uamsho mkubwa na ukaleta mafanikio makubwa. E Bwana, tuamshe tena ili tuwe na shauku na hamu ya kwenda katika maombi, katika chumba cha faragha, ili ushindi mkubwa ukapatikane kwa kanisa lako, ukapatikane katika maisha yetu, ukapatikane katika uzoefu wa mtu mmoja mmoja, ili tufanikiwe na mwisho wa yote tuingie katika ufalme wako wa milele. Asante Yesu kwa kuwa utatubariki. Asante kwa kuwa utabariki program zinazoendelea, kwa kuwa tumeomba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo. Amen.